Everybody, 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 everybody.
Bwana, mambo vipi?
Godi godi bro, kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina unaitwa nani kwa ambao hawakufahamu?
Kwa majina naitwa Ismail Mbaruku Khatibu almaarufu BBOY Suma. Ni kiongozi wa kikundi cha BDS Crew Tanzania, ni founder pia, ni mwanamichezo pia. Napenda kufanya hii tasnia ya break dance na napenda ikue katika nchi yangu na iendelee ifike mbali.
Umeniambia wewe ni B-boy, si ndio?
Na ni B-boy.
Right? Nataka kufahamu ni lini ambao siku ulifikiria na kuanza hizi harakati za B-boy?
Nilifikiria muda mrefu toka mwaka 2000 pale nilipokuwa nawaona mabiboy wa nje, wakina B-boy Lilu, wakina B-boy Honteni, Ibrahimu, ambao baadhi ya mabiboy sasa hivi wameondoka kidogo kwenye game kwa kutokana na changamoto za kimaisha, za kiafya, ila wengi wao bado wapo kwenye game na wanaendeleza game, na hata waliotoka nje ya kitasnia ya B-boy wana support B-boy na wanaibrand B-boy kwa sababu wanaijua thamani yake na fursa zake kwa ujumla.
Kila kazi ina changamoto zake. Nataka kufahamu kwenye kazi yenu ya sanaa hii ya breakdance na kama wewe B-boy, changamoto gani ambazo mnazipitia katika tasnia yenu hiyo?
Changamoto ya kwanza katika tasnia hii ya B-boy breaking, kwanza maeneo ya kujifunzia kufanya mazoezi na vifaa. Alafu changamoto ya pili ni sponsor. Alafu changamoto ya tatu, unajua kuna kitu kinaitwa umoja. Katika nchi yetu, nikipenda kuzungumzia nchi yetu ya Tanzania, umoja umekuwa upo chini sana, hatuna umoja kabisa. Ukitofautisha Kenya, Uganda, Tanzania, hamna umoja. Ila nachoshukuru kwa sasa hivi, Brother Abdalla Manila anataka kutujumuisha Watanzania wote, kutuweka kitu kimoja, lengo moja, ili tukuze na tuendeleze kipaji chetu cha breaking katika nchi yetu ya Tanzania na kuitangaza Tanzania kimataifa kama yeye anavyotuwakilisha kwa sasa hivi huko. Anajulikana kimataifa, anajulikana wapi. Hivyo hivyo amependa sisi ndugu zake tufike kama ndoto alizozifikia yeye sasa hivi na kuwainua wengine na wengine na wengine ili Tanzania ifike mbali katika kiutamaduni na kimichezo mengine. Na ningependa kuiomba serikali iangalie mchezo wa breaking kwa macho mawili, kwa sababu sisi Tanzania tuna uwezo, tuna utiali na tunaweza kufika kama walivyofika watu wengine wacheza boxer kina Hassan Mwakinyo. Ukifuatilia background ya Hassan Mwakinyo unajua alikuwa ni B-boy. Na clip zake tunazo. Sema support ilikuwa ndogo katika mchezo, ndo akaamua ingie kuna fani mwingine, lakini bado hajatoka kwenye mchezo. Unajua tukizungumzia mchezo wa B-boy, B-boy imekusanya michezo mingi ya kimashwati, ya kurelax, ya kudansi. Hajatoka ajenda mbali. Tukizungumzia mchezo wa boxing, katika B-boy kuna style inaitwa shadow boxing, unacheza kwa kumtambia mwenzio kama unampigia ngumi. Hajakimbia sana. Sema nachokiomba kwa serikali, watu support, watu angalie kama wanavyoiangalia michezo mingine, basketball, mpira, ngumi. Na tunaomba kwa serikali watu angalie, na tunamwomba Brother Abdalla Manila asife moyo, aendelee kutuangalia kwa macho mawili. Sisi wa Tanzania kuna kitu nataka tumuoneshe na tuwaoneshe dunia kwamba Tanzania tunaweza, na tunafika mbali na tutaitangaza nchi yetu kwa kupitia yeye. Kama yeye ameonesha moyo wa kutuinua sisi, sisi hatutomwangusha na tutaifanya breaking katika Tanzania ifike mbali, tutambulike, yani sio kwenye Olympic peke yake, tutambulike na tuweze kutambulisha utamaduni wetu. Unajua Tanzania tuna tamaduni nyingi, tuna malighafi nyingi, tuna utalii mwingi, na pia tuna madini, tuna nini, kuna biashara nyingi Tanzania. Kupitia huu mchezo unavyokuja wageni kuja kututembelea katika nchi yetu ya Tanzania na kutufuatilia tunaposhiriki mashindano ya nje wapi wapi, kupitia sisi iwe sababu ya watu kutoka kwao kuangalia vivutio na kupata fursa za kuwekeza katika nchi yetu ili mambo mengine yazidi kusonga mbele. Tunaambiwa siku zote mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Unajua vijana wengi wa Tanzania hawajasoma, hawana elimu.
Na tumeambiwa kidini, kiserikali, kitamaduni, hautakiwi utumie nguvu zako kwa ajili ya kufanya mambo yanayochukiza jamii au kumchukiza Mungu. Ningempongeza sana Brother Abdallah Manila, ametufanya sisi tuwe karibu, tuwe na umoja na tufanye vitu ambavyo vya kuwapa watu moyo waliokata tamaa katika hii game, ili kurudi katika game wafanye mambo mengine na makubwa yatatokea, kwa sababu kuna watu walikata tamaa kwa sababu sponsor hamna, hamna mtu wa kutusimamia, hamna mtu wa kutuangalia mara mbili mbili. Vile vile ningependa kuwaita vijana wenzangu, mnakaribishwa. Sehemu ya Kukae Moto Culture Center si sehemu ya B-Boy Gaga, sio sehemu ya BDS wala si sehemu ya kundi lolote. Kukae Moto Culture Center ni sehemu ya vijana wote. Mnakaribishwa kujifunza. Kila mwenye uhitaji wa kujifunza akishajiona mimi sijasoma, sina elimu, basi nahitaji kujifunza sanaa ya breaking ili kufika mbali na kufikisha malengo yangu, anakaribishwa. Ratiba zipo za kujifunza na kila kitu kila siku tuna jitihada yani ya kukuza na kuendeleza mchezo wa break dance Tanzania katika nchi yetu na sehemu nyingine. Kwa Tanzania najua kabisa huu mchezo bado hawajautambua vizuri, kwa sababu wanaona sisi tunalukaluka, tunabiduka biduka, tunacheza, ila wakipata elimu ya mchezo kama huu na wakijua wanachokifanya, basi tutafika mbali sana. Kwa kutokana, ukiangalia hata mitaani kwa sasa hivi, watoto wengi ubongo wao umeshikilia michezo ya kianasa, michezo ambayo haitakiwi kimaadili wala kiserikali wala kimila wala kidini, haitakiwi. Kiukweli tumejipanga, tuna utiari, tuna umoja, tumemshika braza yetu kama anavyotushika sasa hivi. Tunataka tufike mbali na tufikie malengo kama wanavyofikia malengo nchi zingine.
Umeniambia wewe ni founder, una kampuni yako na una vikundi vyako. Unaposikia mtaani au sehemu yote ukipita ukisikia kwamba mtu anaizungumzia vibaya dance, kana kwamba ni kazi ambayo wanafanya watu ambao hawana kazi ya kufanya, wewe ulipata nguvu gani ya kuanzisha hivyo vitu vyote? Na ukimsikia mtu anaongea vitu kama hivyo, kwako wewe inakuchukuliaje?
Unajua sisi wanadamu kila mtu ana elimu yake, na usione kitu kinafanyika ukaona watu wamejitungia kukifanya. Hivi vitu vinavyofanyika hapa sasa hivi ni vitu vimeanza toka karne na karne. Nikizungumzia breakdance, breakdance mimi ninavyoijua mimi imeanza mwaka 1970 Latin America, na lengo la breakdance ni kutoa tofauti baina ya watu na watu. Unajua enzi za zamani walikuwa watu wana mabifu na mabifu yao walikuwa wanafatana makundi kwa makundi, mtaa kwa mtaa, wanauana, wanachomana visu, wana nini. Sasa wanaharakati wa B-boy wamekaa wamefikiria kitu gani kitaturudisha sisi kwa Mwenyezi Mungu, kitaturudisha sisi kuna upendo, kuna amani, wakafikiria mchezo wa breakdance. Breakdance ilivyoanzishwa mwaka 1970 ikaendelezwa kama ilivyoendelezwa, wakaweka misingi yake, wakaweka sheria zake, kanuni zake, mpaka sheria wameziweka za mchezo wa breakdance. Kwa hiyo nikimsikia mtu anazungumzia breakdance mchezo wa kiuni, mchezo wa nini, kwa vile hana elimu ya mchezo wa breakdance, mimi nitamwacha afikirie anavyofikiria. Ukirudisha background nyuma, kipindi cha nyuma kabisa, mwaka 2010, 11 na 7 na 8, walikuwa wanasema mchezo wa boxing ni mchezo wa wauni wa kukaba watoto wa keko au mabibo. Lakini sasa hivi tunaona wamekaza mkwiji, wamekaza kamba, wameweka maneno ya watu pembeni, wamefanya kazi. Boxing sasa hivi inaonekana na nchi yetu imetangazwa, imefika kimataifa. Maboxing wetu wa Tanzania wana renki kubwa. Mifano ipo mingi. Mimi mwenyewe nikiwemo nishaikuwa bingwa wa kickboxer mwaka 2011 katika weight yangu ya kilo 50 52. Nilikuwa nafanya mazoezi na Jafet Kaseba. Background nimefanya mazoezi ya karate, Goju-Ryu, Gojukai. Na nilivyoona mchezo wa breakdance imejumuisha michezo kama hii, kwa hiyo sijafa nguvu. Ndio maana naendeleza na naukuza, kwa sababu nishaona kuna ajira na utamaduni ndani yake. Kwa sababu ukizungumzia breakdance, breakdance ipo katika nguzo ya hip hop. Nikizungumzia hip hop nazungumzia vitengo vitano. Kuna graphic, masuala ya uchoraji, kuna production, Kuna DJ, kuna MC, afu kuna breaking. Sasa sisi katika tasnia ya nguzo wa hip hop tuna react kama breaking. Ya, na breaking ina misingi yake na ina kanuni yake na ina katiba yake. Ili ukizungumzia breaking ili mtu akuelewe. Unajua breaking imekusanya dance, acrobatic na gymnastic pia, vyote vimekusanyika pamoja. Nikizungumzia b-boy, yani break dance, vimevunjwa vitu vimewekwa pamoja. Ndio maana wakaweka silabasi yake ya b-boy. Kuna top lock, down lock, power moves, fleas na power move. Power moves zimetaja na top lock, down lock, freeze, power move na flavor. Unajua ukishaitwa breaking, breaking maana yake ni kutoa information kwa kutumia mwili wako ili mtu akuelewe unamaanisha nini na unafanya nini. Na mchezo wa breaking ni mchezo wa kutumia hisia, akili, pia nguvu.
Bwana, mimi niseme asante sana kwa muda wako. Tunashukuru kwa machache ambayo umetupa, lakini mazuri sana.
Ningependa vijana wasife nguvu. Kukae Moto Culture Center ni suluhisho wa mabreka wote wa Tanzania, na ikiwezekana inaweza kuwa suluhisho wa breka wote wa Afrika, sio Tanzania. Tumeanza Tanzania kidogo, sio kama nchi nyingine hawaangalii, anaangalia, ila siku zote unaambiwa anza kingazi ya chini ili upande ngazi ya juu. Hii ngazi ya chini tukijenga vizuri, basi gorofa litakaa vizuri. Ngazi ya chini tukijenga vibaya, gorofa litakaa vibaya. Bwana, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi ni BBOY Suma. Ni member Kukae Culture Center, pia ni founder wa BDS Crew B-Boys. Asanteni kwa kunisikiliza. Bila kusahau Kukae Moto wameanzisha mashindano kwa ajili ya watu wote, sio matabaka, sio kabila wala sio nchi. Kukae Moto sio chama cha kiserikali, kidini wala kiukabila, ni chama cha watu wote wanaohitaji wa kujifunza sanaa ya kudansi, kupiga ngoma na sanaa nyingine za kiutamaduni wa nchi yetu ya Afrika, nchi yetu ya Tanzania na Afrika kiujumla. Asanteni sana, karibuni nyote, mnakaribishwa.
Asante sana.
Everybody, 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 everybody.